Acha kutembea. Najua unaweza usielewe kwa haraka ninachomaanisha, lakini ukweli ni huu. Ikiwa una umri wa zaidi ya miaka 60 na unaamini kuwa kutembea ndiyo njia yako pekee ya kufanya mazoezi ya mwili, unaweza kuwa unaharakisha kupoteza misuli yako bila kukusudia. Badala ya kuizuia na kuifanya imarike, unaweza kusababisha idhoofika zaidi kwa kile unachokifanya bila kuwa na elimu sahihi. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa tiba asilia na mbobezi wa mimea tiba kutoka NatureMed Supplies. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifanya kazi na wateja mbalimbali wanaotafuta afya bora kwa njia za asili. Lakini cha kustaajabisha, mambo yanajirudia mara kwa mara. Mtu anakuambia anatembea kila siku na anahisi kuwa mchangamfu kabisa, lakini wakati huo huo anakuambia hawezi kuinuka kwenye kiti alichokaa bila kujisukuma kwa mikono yake, au amepata anguko la kutisha bafuni au chooni. Wengine hata wanaacha kusafiri kwa sababu wanaogopa miguu kufa ganzi, misuli kukaza na kupata maumivu makali sana. Sasa leo suluhisho sahihi liko hapa. Namba za simu za Dr. Mkina ni 0748 294 113 na zinapita hapo chini ya skrini ya video. Usisahau kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na masomo yetu kila siku. Pia tunazo bidhaa mbalimbali asilia zinazoshughulika na matatizo ya viungo, misuli na mwili kwa ujumla. Wasiliana na Dr. Mkina, anaweza kukusaidia. Na kwa wewe mwenye umri chini ya miaka 60, iwe una 50, 40 au hata 20, mwisho wa video hii nitakuambia jambo moja muhimu litakalokusaidia ili utakapofika miaka 65 usipate matatizo kama haya. Pia nitakupa siri ambayo Mike Tyson mwenye miaka 58, Arnold Schwarzenegger mwenye miaka 77, Sylvester Stallone mwenye miaka 78 na mzee wa shaba Chuck Norris mwenye miaka 84 wanaitumia. Na usimsahau Bibi Ernestine Shepherd ambaye ana umri wa miaka 88 lakini bado ana mwili wa binti mdogo. Hawa wote unawaona wako hai, ni imara na wana miili ya chuma licha ya umri wao mkubwa. Siri ya kwa nini bado wana nguvu hizi na hawajachoka mpaka leo nitakupa mwishoni kabisa mwa video hii. Kwa nini hii inatokea? Sababu ni kwamba kutembea peke yake ni shughuli yenye upinzani mdogo kwenye mwili. Ni nzuri kwa moyo wako, ni nzuri kwa akili yako, lakini baada ya umri wa miaka 65, misuli yako kimsingi imekuwa na ulegevu mkubwa sana. Inahitaji ishara kubwa na ya wazi zaidi ili kuwa imara zaidi. Inahitaji kichocheo nadhifu ili kujenga upya kile kinachopotea kwenye musuli. Suluhisho si kutembea maili nyingi zaidi, ni kujumuisha miondoko mitatu mahususi inayolengwa na iliyoidhinishwa na daktari wa upasuaji ambayo unaweza kuifanya kwa urahisi nyumbani kwa chini ya dakika 10 kwa siku. Na sehemu nzuri zaidi, inafanya kazi haraka kujenga upya nguvu na uthabiti uliopotea. Sasa kuna mambo matatu ya msingi unatakiwa kuyafanya kila siku ukiwa nyumbani ili kuhakikisha misuli yako inabaki kuwa imara kabisa. Jambo la kwanza ni kuketi na kusimama, sit to stand. Huu pia unajulikana kama chair squat. Amini ushauri huu, hili si zoezi tu, ni njia ya kuokoa uhuru wako wa kila siku. Tafuta kiti imara ambacho hakitateleza, unaweza kukisogeza zaidi ukutani. Kisha simama mbele yake huku miguu yako ikiwa imetandana upana wa mabega, vidole vya miguu vikiwa vimeelekea mbele. Sasa sukuma nyonga zako nyuma kana kwamba unakaribia kuketi. Jishushe polepole na kwa udhibiti hadi ukaribie kiti kidogo tu. Usiketi na kupumzika. Mara tu unapohisi kukaribia kiti, sukuma kupitia visigino vyako na kaza misuli yako ya nyuma ili usimame tena wima. Jaribu kuanza na raundi 5 hadi 10 tu, mara tatu kwa wiki. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa mazoezi haya yana nguvu ya ajabu. Inajenga nguvu muhimu ya miguu na imethibitishwa kupunguza hatari ya kuanguka kwa hadi 50%. Na hii pia inaboresha njia za mawasiliano kati ya ubongo wako na misuli yako. Jambo la pili ni push-up ya ukutani, wall push-up. Hii ni muhimu kwa nguvu ya sehemu ya juu ya mwili ambayo ni muhimu vile vile kwa maisha ya kila siku.
Simama ukitazama ukuta ulio wazi, ukiwa umbali wa urefu wa mkono mmoja. Weka viganja vyako vikiwa vimetandazwa ukutani katika urefu wa mabega na upana kidogo kuliko mabega yako. Sasa, kunja viwiko vyako na ulete kifua chako kuelekea ukutani pole pole. Lenga kuhesabu hadi sekunde 2 unapoenda chini. Weka viwiko vyako vikiwa vimeingia ndani kwa pembe ya takriban digrii 45, si kutanuliwa pembeni. Mara tu unapokaribia ukuta, sukuma kwa nguvu kurudi kwenye nafasi ya kuanzia. Fanya kwa raundi 8 hadi 10. Hii ni rahisi, inaimarisha kifua chako, mabega na nyuma ya mikono yako. Hii ndiyo nguvu unayohitaji ili kujiinua kutoka kitandani asubuhi, kubeba vitu kutoka kwenye gari au, jambo la msingi, kujizuia kwa mikono yako ukianza kuanguka.
Jambo la tatu, machi ya kusimama kwa kurusha mikono. Standing march with arm swing. Hii inalenga usawa wa mwendo. Kwa zoezi hili, unaweza kushika kwa urahisi nyuma ya kiti imara kwa ajili ya usaidizi kidogo. Simama wima. Unapoinua goti lako la kulia kuelekea nyonga yako, kwa wakati mmoja rusha mkono wako wa kushoto mbele, kama unavyofanya machi papo hapo. Siri hapa ni kuifanya polepole na kwa uthibiti. Usifanye haraka. Kisha shusha mguu wako wa kulia na mkono wa kushoto na ubadilishe upande. Jaribu kufanya hivi kwa sekunde 30 mfululizo, kisha chukua mapumziko mafupi na urudie mara mbili au zaidi. Zoezi hili la mwendo ni zuri sana kwa sababu linafundisha mwili wako kwa changamoto za usawa wa ulimwengu wa kweli. Inaamsha misuli yako ya msingi ambayo ni msingi wa uthabiti wako na inaimarisha uratibu kati ya ubongo wako na miguu yako.
Hayo ndiyo mazoezi matatu rahisi na yenye ufanisi. Huhitaji kifaa chochote cha gharama cha mazoezi na huhitaji kutenga saa nyingi kutoka kwenye siku yako. Unachohitaji ni msimamo. Vipindi vitatu vifupi tu kwa wiki vinaweza kuanza kubadilisha hisia hiyo ya udhaifu, kurejesha ujasiri wako na kukuwezesha kuendelea kuishi maisha kwa jinsi unavyotaka. Nataka ujaribu kitu sasa hivi. Popote ulipo, simama na ufanye zoezi moja la kuketi na kusimama. Moja tu. Hisi misuli ya miguu yako ikifanya kazi. Hisi mwili wako ukijibu. Hisia hiyo ndiyo hatua yako ya kwanza kuelekea kwenye nguvu halisi ya kiutendaji.
Kama nilivyowaahidi ninyi vijana mnaotazama sasa hivi, iwe una miaka 20, 30 mpaka 50, sikilizeni kwa makini. Siri ya kutofika miaka 65 ukiwa na matatizo ya viungo na misuli si kusubiri mpaka uzeeke, bali ni kuanza kuweka akiba ya misuli sasa hivi. Sayansi inatuambia ukweli mchungu. Kuanzia umri wa miaka 30, mwili wako huanza kupoteza misuli kiasili kila mwaka usipofanya mazoezi ya nguvu. Ukitegemea kutembea tu leo, hautakuwa na misuli ya kutosha ya kukulinda uzeeni.
Anza leo kufanya mazoezi ya kubeba uzito kidogo au kutumia uzito wa mwili wako mwenyewe kama vile push-ups na squats angalau mara mbili kwa wiki. Hii itajenga msingi wa zege kwenye mifupa na viungo vyako. Lengo ni kwamba utakapofika miaka ya 60 na 70 uwe na uwezo wa kusimama imara, kutembea bila maumivu na kufurahia uzee wako bila kutegemea msaada wa watu wengine au kiti cha kusukumwa. Na hii ndiyo siri ambayo inatumika na hao watu tano niliwataja hapo awali. Walianza mazoezi tangu watoto mpaka uzee wao wako imara.
Kumbuka, misuli unayojenga leo ndiyo itakayokubeba kesho. Kwa ushauri zaidi wa lishe na bidhaa asilia za kuimarisha mifupa na kuzuia maumivu ya viungo, wasiliana na Dr. Mkina kupitia namba zinazopita hapo chini ya kio chako. NatureMed Supplies tuko hapa kuhakikisha uzee wako unakuwa wa neema na nguvu.
Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo-upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii.
Kumbuka kuwa NATUREMED Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.